Mkutano wa viongozi wa vyama vya siasa ambao umeitishwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Ikulu jijini Dar es Salaam. Vyama 19 vya siasa vikiwa hapa kumsikiliza kiongozi huyu mkuu katika mkutano ambao umehudhuriwa na viongozi wakubwa kutoka bara na visiwani. Katika maelezo yake, Dr. Samia anatoa ruhusa ya kufanyika kwa mikutano ya hadhara akitaka watangulizi kujenga na si kubomoa.
Hii ni haki kwa sheria zetu, ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya hadhara. Na kwa bahati taarifa zote mbili imeibuka kama ni jambo muhimu sana na jambo namba moja. Kwa hiyo uwepo wangu leo mbele yenu ni kuja kutoa ruhusa, kuja kutangaza kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa. Vyama vya siasa
Suala la marekebisho ya katiba, Rais Samia amesema serikali imedhamiria kukwamua mchakato huo kwa namna watakavyokubaliana na vyama vingine vya upinzani. Rais pia amesema tume ya uchaguzi iko njiani kurekebisha sheria ya uchaguzi.
Tutoke kule tulikotoka wote tujirudishe, tuwe kwenye jukwaa moja la kwamba sasa tunakubali, tumetofautiana, tumezungumza, tumekubaliana. Sasa kwa misingi hii tunayokubaliana, tukae kama Watanzania, kama taifa, twende tujenge nchi yetu.
Viongozi wengine ambao wameshiriki mkutano huu ni pamoja na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na msajili wa vyama vya siasa hapa nchini. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.